Moja akate kukinga kucha. Wazo la Mungu ni kula na kushiba. Sema amina. Siku za kufunga ni kufunga, siku za kula iwe ni kula. Alikuja binti mmoja kutoka Nzera, bila shaka wenyeji wa zamani wanaelewa, alikuwa amefungwa kutokula hata kunywa maji. Alikuja hapa, anaitwa Eliza. Ila yule binti alikuwa anatia moyo. Unajua kuna wafungwa wengine wanakera, lakini kuna wafungwa wengine wanakupa raha, lakini kuna wafungwa wengine kama kalikuja kafungwa kengine wakakaletea mlenda kakakataa, anasema tufungwa twa hivi ni mzigo. Yule binti alikuwa amelogwa bonge bonge hivi. Unajua shetani hakamataki wabaya, anakamataka wazuri fulani hivi. Uzuri sio sura tu, ni hatima aliyobeba mtu. Usio unajiangalia kwenye kioo unasema jamani, kumbe na mimi ni mzuri, ndio maana nimelogwa. Usikiri wanaangalia sura ya nje, hawashughuliki na nje, wanaangalia umebeba nini, umezaliwa kuwa nani. Wanasema mamajusi, tuliiona nyota yake, mfalme wa Wayahudi, bado mdogo. Kwa hiyo hawaangalii sura yako ya nje, wanaangalia hatima yako, umezaliwa kuwa nani. Hicho ndicho wanachoshughulika nacho, sio uzuri wako wa sura. Maana watu mngeanza kujifariji hapa, kumbe na mimi mzuri, we mbaya. Sasa unakuta mtu mweusi kama alisahaulika kupakwa rangi, macho nayo hayavutii, yaani mwanamke kama mwanaume, mtu amekomaa kama amenyooshwa. Unakuta mtu amekomaa kabisa kama bondia, kama Mandonga, anakwambia we mwanamke mwanaume, mguu nao ni mkubwa kweli. Yaani mguu unakuta ni mkubwa kama wa Tyson. Mwanamke unakuwa na mguu kubwa hivyo la nini? Sema amina. Mchungaji, upunguze kidogo, hapana. Mungu akubariki. Nazungumzia adui zako wanaangukia wapi? Ndani yako. Siangalii, sisemei nje, msinielewe vibaya. Amina. Maana wabaya wameanza kunung'unika, kwani mimi ndo niliyekuzaa? Aliyekuumba ndo alikuumba uwe hivyo, kama toleo la namna hiyo. Kwa hiyo jiamini, jifurahie. Sasa ulitaka nani awe kama wewe? Ulitaka nani awe kama wewe? Alafu wewe uwe kama nani? Bwana Yesu asifiwe. Jikubali, hata kama wewe ni mfupi kama sigara, wewe jikubali na ufupi wako, kwa sababu kuna watu ni wafupi, tena akiwa mwekundu sasa inakuwa kama ni bango la Vodacom linatembea, hapo mnene, na wanahangaikaga sana chooni, na ni toleo la namna hiyo. Aliyesema na tumfanye mtu, utamuuliza yeye, sio sisi, na sisi tulijikuta tuko hivyo. Haleluya! Mstari wa 12, angalia utakapokula na kufanyaje na kushiba na kujenga nyumba nzuri. Nyumba ya namna gani? Kuanzia leo uwe na shauku hiyo ya kujenga nyumba ya namna gani? Mungu anataka ujenge nyumba nzuri. Swali linakuja sasa, utaijengaje hauna hela? Tuendelee kusoma. Nyumba nzuri na kukaa ndani, na makundi yako ya ng'ombe, wale wapenda kufuga na kondoo, yataongezeka, na fedha yako Tena sio ndogo. Na ili uwe na hela, tutaona huku mbele kunasemaje. Acha tumalizie. Oh my God. Mstari wa 18, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Nguvu za kupata nini? Nguvu za kupata nini? Nguvu za kupata nini? Sio kila mtu anayetajirika awe shetani amempa. Kwa Mungu pia unapewa nguvu ili upate. Kwa lazima uwe mtafutaji, sio unapewa nguvu umetulia tu. Sijui kama unasoma vizuri. Ili upate nini? Ili upate utajiri, unapewa nguvu ili upate utajiri. Kwa hiyo ukipewa nguvu, hatua inayofuata lazima uende kutafuta. Sio unapewa nguvu ohoni alakamkaya. Kama ni kilimo, kakodi shamba, piga jembe. Inasema Biblia, nguvu ilipokuja juu ya Samsoni alipiga watu 1,000. Kwa hiyo watashangaa, eneo ambalo lingelimwa na watu 2,000 umelima wewe. Unapewa nguvu za kupata, kwa lazima uende kutafuta. Usipewe nguvu alafu ukakaa. Unapewa nguvu, nenda kwenye biashara. Unapewa nguvu, nenda kwenye kilimo. Unapewa nguvu, nenda machimboni. Unapewa nguvu ya kupata. Kama kuna nguvu ya kupata, kuna nguvu ya kukosa pia. Unahitaji nguvu ya kupata utajiri. Ndio maana nimesema unahitaji nguvu za kupiga hatua. Nguvu ikubebe leo. Nasema pokea nguvu ya kupata, ya kupata, ya kupata, ya kupata. Jamani, mimi natafuta mke. Unahitaji nguvu ya kumpata, kwa sababu wanawake wengi wana mapepo. Mimi nahitaji mume mwema. You need power. Unahitaji nguvu kumpata, kwa sababu hicho unachokitaka wengi wanakitaka. Sasa mwenye nguvu ndiye atakayepata. Unatafuta pesa, umeweka biashara na wenzio nao wameweka biashara hapo. Nguvu sasa ndo zitakazoshindana. Nani ana nguvu? Nazungumzia kupewa nguvu ya kupiga hatua, nguvu ya